Wakati fulani huwa anasema na mimi nikiwa mkubwa natamani kuwa waziri wa ardhi. Sio sasa lakini. Siku hizi tukienda hata kusalimia vijijini wanasema unataka ubunge. Siku hizi ndio majungu yalivyo. Tunaenda kijijini kwa kujificha. Ukionekana anasema unataka ubunge. Mheshimiwa Waziri, mimi sina mpango wa ubunge. Kazi niliyopewa inanitosha. Labda rais mwenyewe aniambie toka hapo nenda kwenye ubunge, nitatii amri. Kwa hiyo nafasi yako ya waziri wa ardhi kwa sasa mheshimiwa, wewe endelea nayo, iko salama kabisa. Mheshimiwa Waziri, nisitumie maneno mengi sana. Ni wakati watendaji wote kuanzia ma DC watoke ofisini waende kwa wananchi, na wanapokwenda kufanya mikutano wawape fursa ya kuwasikiliza shida zao na wataalamu watatue shida hizo kwa wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kazi hii ninaamini kabisa katika nafasi zetu hizi za uongozi, kazi kubwa na ngumu ya kufanya ni kutenda haki. Kazi kubwa na ngumu ya kufanya kutenda haki. Na ndio mtihani mkubwa kwa uongozi, hasa sisi viongozi wa kuteuliwa, kutenda haki. Hivyo unakuwaje ni DC ambaye wananchi wako wanyonge wanalia machozi na hawapati haki zao, wanadhulumiwa haki zao, na wewe ukasema mimi ni mkuu wa wilaya? Unakuwaje katibu tarafa, katibu kata, mkuu wa mkoa, unaongoza wananchi wanadhulumiwa wakati mwingine na wananchi wenzao, wanadhulumiwa na watu wenye fedha, na wakati mwingine wanadhulumiwa hata na mamlaka zetu hizi. Unasikia manispaa imedhulumu viwanja vya watu na haijawapa fidia. Unakuwaje mkuu wa mkoa wa aina hiyo? Kwa hiyo mimi kinachonisukuma sana kwenye kazi hii ni kusimamia haki. Na ndio haki iliyonifikisha hapa na inayoendelea kunilinda dhidi ya maadui wanaoonekana na wasioonekana. Sababu watu hawa, Mheshimiwa Waziri, kazi unayoifanya hii, ukiwatendea haki wakapata haki zao, na Mungu anakubariki. Na Mungu anakubariki. Lakini Mheshimiwa Waziri, natambua kazi hizi zina changamoto, zina fitina, zina majungu, zina husuda. Na jinsi pekee ya kujilinda na hayo ni kufanya haki kwa watu wanyonge. Kwa hiyo huo ndio msingi wangu kwa nini mara zote nazunguka kuhakikisha watu wa chini wanapata haki, mwenye haki apate haki yake bila kujali uwezo, bila kujali kabila, dini yake na kadhalika. Na leo asubuhi nimepata bahati, Mheshimiwa Waziri, kuna mzee mmoja amekuja kwangu anaitwa Mzee Konaisei. Mzee Daima Konaisei. Nimewahi asubuhi sana pale. Saa nini? Anasema nimekuja kukushukuru. Nilidhulumiwa ardhi yangu na manispaa mwaka 2016. Niliuza ng'ombe 6 ili niende nikanunue kiwanja nijenge gesti nipangishe familia ipate kipato. Manispaa wakaja wakapora ile ardhi, hawajanipa fidia wala hawajanipa kiwanja mbadala tangu 2016. Kwa hiyo tukamsaidia. Leo alikuja kuniambia anashukuru amepata kiwanja kingine na anaishukuru serikali kwa kumsaidia. Kaniambia hilo tu, wala sijaja kuomba chochote. Lakini akamshukuru rais kwa kutuleta hapa kumsaidia kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nikupongeze sana kwa kazi unayoifanya. Unafanya kazi kubwa, lakini unafanya kazi inayohusu maisha ya watu. Ardhi ndio uhai wa watu. Ardhi ndio utajiri wa watu maskini. Unazunguka nchi nzima kutatua migogoro hii na unafanya kazi kubwa kumsaidia rais. Mimi binafsi ninakupongeza sana kwa kazi nzuri.